Kwenye nikisomasoma hapo magazetini nikasema, je, ndugu yangu, kuna watu wengine unapoandika kazi inafaa watu walipe mishahara mara 10 maradufu,
Yeah. Mara 10 maradufu.
walipe mara 10 maradufu.
Yaani mara 10 mara mbili.
Nikwambie, wewe ukiwa mtu ambaye umeomoka hivi, uko na kinyumba kyako kizuri kizuri hivi kikubwa kimansion, utaandika bawabu kazi?
Lazima. Ai, Ben, nani hawezi taka kuandika bawabu kazi? Yo, lazima nitaandika bawabu kazi na create employment na pia si for security reasons.
Ungependa kuwa na kazi kuwa na traits kama gani? Huyu bawabu na ambaye unaandika mwaminifu kwa nani?
Akuwe mwaminifu,
Kwako.
si mwenye amemwandika kazi.
Alafu ndio
Mimi ndio nimemwandika kazi. So akuwe mwaminifu kwangu. Pia asijaribu
kucheza kama yeye.
kucheza kama yeye.
Wacha kuna mwingine ambao kuna
Bibi wenyewe is a no go zone. Asijaribu kucheza kama yeye.
mke wa mtu sumu, nakuambia.
Nakwambia.
Yeye ndio itabidi kuwa kila siku mke wa mtu sumu, na usikie.
Sumu.
Ile ni kama kwenda kushusha bendera kwa chifu.
Utaitana.
Utaitana hiyo siku. Kwanza ilikuwa ni siku ya Ijumaa.
Utaitana. Utapiga ngoma.
Na utalala huko weekend zote, Jumatatu upatikane mahakamani, unapelekwa kule Chuka. Anyway, my brother, unajua mbona ninazungumzia mabawabu?
No,
Kuna kisa ambacho nimesoma hapa ndani. Sitataka maeneo. Ukiangalia, I can't name it bro.
Huwezi sema place. Aya.
Sitaki niharibu reputation na sitaki nichomewe picha.
Give us the juice. Give us the juice.
Na wanaume mnapenda chai siku hizi.
Jesus Christ. Sasa Ben, sasa.
Okay, haya wanaume mnapenda juice.
Ningesema tea juu ya Edgar, lakini wacha niseme juice.
Juice. Juice.
Wacha niseme juice.
Haya, wanaume mnapenda juice, hapo nakubali. Sasa ukiangalia ubawabu, kumbe yule mwenye nyumba alikuwa hayuko. Ameenda kitu kama conference hivi hivi, ameenda kutembea na mke wake ndo amebaki pale. Na ni jamaa ambaye anajiweza, ameandika bawabu, mke wake ana gari lake anajiendesha mwenyewe.
Pale.
So bawabu siku moja akaenda akafungulia mama mwenye nyumba. Si mume mwenye alimwandika kazi hayupo, akaenda kumfungulia nyumba ndugu yangu.
Mke amefika kama kawaida, na akifika pale pip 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 pip, wewe kama bawabu uko pale, mama uko aje?
Ndio.
Unaenda unafungua gate vizuri.
Anapiga saluti ya kisoja kwanza, mambo yako sawa.
Yeah. Mpaka ana make sure ako salama.
Aha, lakini ule bawabu alipopenyeza macho kuangalia kule kando, kando yake pale back left, anaona jamaa mtanashati amekalia hapo.
Ndani ya gari.
Bawabu akasema hapa mwingi.
Akaangalia kininja confidently pale, imekaa tu pale hivi, inaangalia soja, ni kama huyu mtu ameharakisha afungue mlango.
Aha. Soja akamwambia leo mimi sifungui. Hamwezi fanyia mambo bosi wangu kama yuko. Ndio maana nikasema ndugu yangu, hata mimi wewe ndio soja ambao unatafuta.
Alikataa mke aingie kwenye nyumba.
Alisema mimi najua wageni wa hapa, lakini nikiangalia kijana, sio hii familia. Sio hii familia.
So alikataa mpango wa kando aingie kwenye nyumba.
Anamwambia mpango wa kando huwezi ingia kwa hii nyumba bosi wangu.
Msikilize, wanapata wapi? Wanapata watu kama wanapatikana wapi?
Hadi mimi nashangaa, je, hii ni bell gani? Ilitoka mwaka gani?
Wanapatikana wapi? Ay, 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 ay. Naweza tamani sana nikiona kama huyo.
Yaani mimi nakwambia mimi nikipata bell kama hiyo ya mfanyikazi ndugu yangu.
Unamwambia tu huyo, hata huyo sidhani aliambiwa. Anajua tu hii hapana. Lakini nikidhani ni ile tu boss anakuwa, unajua ukiwa mzuri kwa hawa watu wanakuanga tu wazuri pia kwako. Yeah, once umekuwa tu wazuri kwa hawa watu, ama you are just not nitasema aje, hauko harsh ama uko against hao vibaya sana.
Ndio.
Ule uko accommodative tu, like you take them like your fellow humans. Unajua kuna wale wengine ujiangalia ni kama mimi nisha make it, babu ataniambia nini?
Aha.
Unaona hiyo, hata ndio nakwambia babu pia atacheza kama yeye.
So nikuulize, unachomaanisha kwamba huyu mama kidogo alikuwa hampatie heshima kutosha ubawabu?
Hapana. Mzee alikuwa anampea heshima excess.
Excess.
Hata si excess, ile heshima inafaa.
Ndio.
Unajua huyu jamaa hadi amekuwa comfortable. Bro, utapata wapi courage ya kusimamisha? Yaani ni kama unasimamisha first lady. Ni kama wewe Margaret Kenyatta huwezi ingia Kenya.
Hapa State House hauingii.
Uingie State House.
Hauingii State House.
Na wewe ni soja.
Wewe ni yaani mtu tu wa kawaida pale kwa gate.
Umeandikwa kazi kwenye hiyo nyumba. Na wewe ni second in command.
Inaitwa loyalty.